Kukata tamaa fulani. Mungu anasema kuanzia leo hii, wakati umeingia kwenye maombi haya, chochote ambacho utaanza utaenda kukianzisha. Umewahi kuwa na idea ya kumwanzishia mke wako it's like mgahawa?
Yes.
Ulitaka kumwanzishia mgahawa?
Na ndio biashara nilomkuta nao mke wangu alikuwa anafanya na makubaliano yetu kwamba tufungue ni tulikuwa na maono haya kwamba tufungue mgahawa. Yes, yaani ilikuwa kwenye ndoto, yaani kwenye ndoto yetu mwanzoni kabisa, hata kabla ya kufunga ndoa, maono yalikuwa kwamba tuwe tunafanya biashara ya mgahawa.
Sasa
Ndio.
Malizia kwanza.
Hata mwezi mmoja miezi miwili uliopita nikasema aliniuzia tena akasema kwamba ipatikana pesa kiasi kadhaa, sikumbuki kile kiasi, kwa sema ipatikana kwa mteja kwenda kufungua huo mgahawa. Yaani hiyo ndoto ipo.
Mungu
Na mke wangu shughuli zake anasema ni vyakula, migahawa.
Listen to me. Mungu ananiambia anaenda kufungua mlango ndani ya mwezi wa 12 huu.
Amen.
Kuanzia saa hii hapa mpaka mwezi wa 12 kuna pesa ambayo utaipata. Na hii pesa Mungu ananiambia mpatie mke wako afungue mgahawa. Mungu atawabariki sana kupitia mgahawa.
Amen.
Mungu atambariki sana kupitia mgahawa because I see ndani yake amebeba neema ya upishi.
Yes.
Amebeba neema ya upishi isiyokuwa ya kawaida, na ukipata fedha mpatie muweze kufungua. Msijali kuanza mwanzo mdogo. Ninaona huo mgahawa utatanuka, huo mgahawa utatanuka, utatanuka, mtaama fremu, mtaama hiyo sehemu ambayo mlikuwa mmechukua, it's like mtachukua fremu, ni kama chumba tu kidogo chenye size ya duka dogo la grocery. Lakini mgahawa utakapotanuka mtaenda kuchukua sehemu kubwa, na naona mke wako akiwa na waajili watu wengi kwa ajili ya huo mgahawa, na Mungu atawabariki sana hapo.
Amen.
Umewahi kuwaza kufanya driving?
Jesus Christ. Samahani sikucheki. Nimefurahi hata kwenye maombi yangu, hilo pia ilikuwa ni ombi yangu. So nishawahi kufanya driving. 2008 kabla sijafunga ndoa.
Ndio.
Leseni nilikuwa nayo.
Ndio.
Ila sema ndio muda ambao sijarenew ile leseni ilikufa. Hata katika maombi yangu kwamba hata leo hii katika maombi yangu hitaji yangu mojawapo ndio kwamba renew leseni yangu niingie kwenye kazi yangu ile rasmi ya udereva. Maana kazi ninayofanya hivi sasa temporary, sio kazi ya taaluma yangu. Ikisema ni dereva.
Malaika, nimekaa hapa, malaika ananiambia nyuma yangu, kwa sababu naona malaika ameshika bango, it's like naona bango limechorwa steering ya gari. Najiuliza kwa nini naona steering ya gari, ndio maana nimekuuliza hivyo. Mungu ananiambia anaenda kufungua mlango kwenye kampuni. Naona kampuni, it's like ni kama kampuni ya Wachina, anaenda kufungua mlango kwa habari ya issue ya driving, na Mungu anaambia usijali, kuna kitu ambacho kinaenda kufanikiwa kwa habari ya hicho kitu. So kuna milango itafunguka kwa habari ya udereva kwa ajili ya maisha yako. Na ombi lako Mungu amelijibu na amelisikia. Ananiambia nikwambie amelisikia.
Amina.
Amina.
Amen.
So Mungu atakapokufungulia, atakufungulia kwanza wewe mlango wa hivyo vitu, upate hizo pesa. Ukipata hizo pesa, wewe utamsapoti mke wako ndo afungue mgahawa.
Amen.
Unanielewa?
Nakuelewa mtumishi.
Mungu anakwenda kufanya hivyo na inakwenda kutimia katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa sasa unaishi wapi?
Naishi sehemu moja inaitwa Ruanga.
Inaitwa
Kigogo Ruanga. Kigogo Ruanga, Kigogo Ruanga.
Kidogo Lwanga. Sijui kwa nini na kuona njia ya kwenda Mbezi Mwisho, it's like unaenda kutafuta kiwanja. Umewahi kuwa na mpango wa kujenga nyumba kwenda huko?
Sasa hii na ndio maombi yangu na ndio matamanio yangu. Yaani katika Dar es Salaam makazi yangu hamna sehemu nyingine yoyote tunahitaji kuishi zaidi ya barabara ya Morogoro. Yaani kuanzia Mbezi mpaka maeneo ya Mlandizi. Lakini tamanio yangu kubwa zaidi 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 ni kuhitaji kujenga nini kuishi na ni Mbezi, japokuwa na kiwanja tokea mwaka 2008 au na tisa ni Mlandizi. Yes.
Malaika amenionyesha kwa habari ya kuhusu huko. Si huwezi kujua, yani mimi nawezaje kujua kama unaenda kujenga huko? Ni Mungu ndiye anayeonyesha hicho kitu. So Mungu ananiambia kuwa na imani, na Mungu ananiambia yote ataenda kuyatekeleza sawasawa na ulivyokusudia.
Amen.
Si unanielewa?
Kwa sababu naona unajenga nyumba, lakini hiyo nyumba ukijenga unaongeza na nyumba nyingine ukaanza kupangisha kama watu. Na una mpango wa kujenga nyumba za kupangisha, ni moja kati ya malengo yako. Kwa hiyo andika hilo jambo kwenye diary na endelea kumwomba Mungu kwamba Mungu, haya mambo utakuja endelea kumwamini Mungu, Mungu atakuja kuyatimiza kwa sababu ya kusudi lake. Naona ukija kuishi maeneo ya kwenda huko na Mungu atakuja kukubariki huko. Kwa hiyo Bwana John, sijui kwa nini naona namba 4 kwako, naona namba 4. Una watoto
Ndio, na watoto.
wangapi?
Kwa hivi sasa nao watatu, wote ni mabinti. Ila wa kwanza amefariki mwaka juzi 2023. Wa kwanza.
Okay, manake utakiwa uwe na watoto wanne.
Watoto wanne, yes, sahi.
Yes, ndio maana naona namba 4 kwako. Mungu akubariki sana. Asante kwa ajili ya muda wako na karibu tena katika maombi, tutazidi kuzungumza mengi na ubarikiwe na Bwana.
Amen, amen.
Amina. Asante sana Bwana John, karibu tena.
Asante, asante.
Amen, amen.